Selemani na Mustafa, hadithi ya dhambi na kisasi. Kijiji cha Mlowo kilikuwa maarufu kwa utulivu wake, lakini mambo yalibadilika hivi karibuni. Wageni kutoka mijini walikuja kwa wingi, wengine kutafuta tiba kwa waganga maarufu, wengine kurudi walipozaliwa baada ya miaka mingi mjini. Katika mkondo huo, walikuwapo vijana wawili, Selemani na Mustafa, marafiki wa damu waliogeuza bodaboda kuwa njia ya uhalifu. Kwa nje walionekana wacheshi na waungwana. Walivaa vizuri, walizungumza kwa heshima na walikuwa na pikipiki mpya zilizowafanya waaminike kwa kila mgeni aliyewasili kijijini. Ndani ya mioyo yao walikuwa na roho chafu, waliwinda wanawake wageni, hasa waliokuwa pekee au walioonekana hawajazoea mazingira ya kijijini. Walikuwa na ujanja wa kuwasubiri maeneo ya stendi au barabara za vichochoroni. Selemani alikuwa na maneno matamu ya kuaminika, huku Mustafa akiwa mlinzi kimya lakini mwenye macho ya kutazama mkoba, pochi au simu. Mara nyingi walikubaliana kuwatoa abiria mmoja mmoja, waende mbali kidogo na kijiji, kisha wawanyang'anye kila kitu. Lakini cha kusikitisha zaidi, baadhi ya wanawake waliripoti kujeruhiwa, wengine wakiacha miji yao wakiwa na maumivu na aibu isiyoelezeka. Selemani na Mustafa walijua wanachofanya ni kibaya, lakini pesa na tamaa ya anasa ziliwafanya waendelee. Siku moja, mrembo mmoja kutoka mjini aliyefika kumtembelea shangazi yake aliingia katika mikono ya wawili hao. Walijifanya wema kama kawaida, wakamchukua hadi porini ambako walitaka kutekeleza uovu wao. Bahati nzuri, dada huyo alikuwa jasiri, alijua karate, aliweza kumpiga Mustafa kwenye goti na Selemani usoni, kisha akakimbia hadi kwa wakulima waliokuwa jirani. Kilichofuata kilikuwa kama sinema. Wakazi walikusanyika, wakamsikiliza yule dada, wakaamua kuandamana hadi kwa wazazi wa vijana hao. Polisi walihusishwa haraka, na baada ya msako wa siku 2, Selemani na Mustafa walikamatwa wakiwa mafichoni kwenye nyumba ya rafiki yao. Katika mahakama ya wilaya, walikiri makosa yao. Mashahidi walikuwepo wanawake waliowahi kudhulumiwa, vijana waliowahi kuona matukio, lakini walinyamaza kwa woga, na hata picha za mali walizowahi kuiba. Walihukumiwa kifungo cha miaka 25 jela kila mmoja. Mahakamani walilia wakisema waliingizwa na tamaa, walikosa ushauri na malezi bora. Lakini hakimu alimaliza kwa kusema, bodaboda ni ajira halali, lakini mkaitumia kwa kuharibu maisha ya wengine. Leo mmevuna mlichopanda. Kijiji kilipumua, heshima ya bodaboda ilirejeshwa, na kila mgeni alijua sasa kuwa Mlowo si mahali pa uhalifu tena.